La radio MPC.
Mibunda c'était pembeni ya FARDC. Minembwe ilikuwa tout près de FARDC. Rugezi ilikuwa près ya FARDC. Alors, comment allons-nous voir maintenant confiance? Protéger les personnes et leurs biens. Mais ngombe zinaisha na njo maisha ya hii population. Lakini zilikuwa pia. Deuxième chose, ziko abattues dans les marchés publics. Maana yake wanazichuuza kusoko za serikali bila document technique vétérinaire. Donc ziko pia zinachinjiwa Salamabila, Misisi zinakuliwa, Uvira zinakuliwa, maana yake na hazina hata document. Mimi niko vétérinaire. Ngombe inaendaka na document technique. Ikipita mubarabara inapaswa kuwa na karatasi, lakini zile zote zinaendaka bila karatasi na zinachinjiwa kukongo. Quelle confiance! Ya pili, zenye zilibakia hazina malisho, lakini tu hapa Monyi ukisogelea Monyi unasema nichunge ngombe pale chini, ale wasoda bana rudia
Bima.
Bimayo, unarudisha ngombe. Alors que ni protéger batu na vitu, ngombe zinakosa malisho. Utasema namna gani? Juzi juzi Maimai ilifika Kabingo, FARDC ilikuwa moja. Confiance gani? Tuseme ukweli, confiance gani? Maana yake tunapenda watupatie amani na droit zetu, na njo tukuwe na confiance. En plus de cela, kwa leo président société civile aligusa vraiment Congo iko na wajeshi mingi. Eske installation ya hii cercle vicieux ya Minembwe tu njo kwenye balikuya? Pourquoi habaende kwa Kitongo? Pourquoi FARDC haiwezi fanya déploiement Kitumba, haiwezi fanya déploiement kwa Kitongo, haiwezi fika kwa Kagembe kusudi tupate njia au ende milima tupate njia ya kwenda? Sisi tunaweza ishi na Babembe hapa na biko, tuko na Bafurero na biko, lakini hakuna hata Mnyamulenge mwenye anaishi milima, hakuna mwenye anaishi Rulenge, na ngombe haziingie kule nafasi. Sasa sisi njo mlikuwa kutuconfiner tu hapa, hamuweze enda kwa Kitongo mwambie masensibiliser que Kitongo reste calme, usiende kwa attaquer. Bana tuattaquer kila siku na wanaacha maposition. Donc tunaangalia kama iko sawa scenario ya kusema hii kabila ishi. Na washukuru.
Vous écoutez la radio MPC.